Mapema siku ya leo ni siku nyingine ya matumaini kwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoani Tanga anayefahamika kwa jina la Kombo Mbwana anayekabiliwa na kesi ya jinai kurejea uraiani kwa dhamana. Uamuzi huo unatarajiwa kutolewa na mahakama ya wilaya ya Tanga kuhusiana na maombi ya jeshi la polisi kuomba mshtakiwa huyo asipewe dhamana kwa sababu za kipelelezi wa kesi inayomkabili. Kombo ambaye awali aliripotiwa kupotea kabla ya jeshi la polisi Tanga kutangaza kumshikilia siku 29 baadaye, anakabiliwa na kesi ya jinai akidaiwa kutumia vifaa vya mawasiliano ikiwamo kadi ya simu ya mkononi isiyosajiliwa bila kutoa taarifa. Licha ya mashtaka yanayomkabili kuwa na dhamana na mahakama kutangaza kuwa dhamana yake iko wazi tangu alipopandishwa kizimbani na kusomewa mashtaka Julai 16 mwaka 2024, lakini dhamana yake imekuwa na vikwazo mbalimbali na hivyo kumfanya aendelee kusota mahabusu hadi leo. Hata hivyo, leo Alhamisi Septemba 5, mahakama ya wilaya ya Tanga inatarajiwa kutoa uamuzi wa zuio la dhamana yake lililowekwa na jeshi la polisi mkoani Tanga. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.